Naam, tusonge kaunti ya Trans Nzoia sasa. Kituarifu Mike Musiko kwa mamlaka ya kusimamia utalii nchini TRA imeweza toa wito kwa washikadau na wa sekta hiyo kaunti ya Trans Nzoia kuzingatia uboreshaji wa hoteli na mikahawa ili kuweza toa huduma bora kwa wakazi na pia watalii.
Kwa majina.
Ni katika sherehe ya mwisho ya maonyesho ya kitalii na biashara katika mbuga ya wanyama ya kitaifa ya Mlima Elgon, ambapo washikadau wa utalii ukanda wa magharibi walikongamana na lengo la kutafuta mwafaka ya changamoto inayoathiri ukuaji wa sekta hiyo yenye uwezo mkubwa wa kuinua eneo hili kiuchumi.
Western region has lagged behind in terms of visitation, but Rome was not made in one day. It's a journey, and I believe this place is endowed with a lot of tourism products. The only thing that you require is to package it well, and you announce to the world what you have. And once you do it, in collaboration with other government agencies, it is possible that you can be able to bring those clients that you want to, depending on what you want, that your target clientele.
Sherehe hiyo ilitoa fursa kwa mkurugenzi wa mamlaka ya kusimamia utalii ukanda huu Emmanuel Karanja kuwataka wawekezaji kuboresha hadhi ya mahoteli na maeneo mengine ya makazi ili kuafiki kiwango kinachostahili kwa wageni kutoka mataifa ya nje.
If the products that are existing, it can bring a lot of clientele such that you will not be able to accommodate those clientele. But the bottom line is, as you try to market those products, where will they stay? Suppose someone calls here in Trans Nzoia and he wants to go to a 5-star. Do we have one? 4-star, do we have one? So kindly, as you market, as you support her, support now the private sector to come up with those products.
Kulingana na mkurugenzi huyo, kwenye ukadiriaji uliofanywa kubaini ubora wa mahoteli kaunti hii, hakuna hata moja iliyoafiki kiwango cha kitaifa.
We did accreditation and we were awarded those who attained the gold status, the silver status, and the bronze status. That mark of quality is for a 2-year cycle. Unfortunately, in this county, we didn't get a gold. There was no facility that attained a gold status. That yes, the only ones, there were 4 who attained the silver status and a few ones on the bronze. That means if classification of star rating is called today, none of the facilities or accommodation facility could be classified.
Inajiri huku washikadau wa utalii kaunti kupitia muungano wao wakiendelea kupigia upato vivutio vya kitalii katika jitihada za kuhakikisha kaunti hii inaanza kutoa ushindani kwa kaunti zingine katika sekta hiyo.
Mount Elgon is the mountain with the largest diameter on Earth. The diameter of this mountain is 302 kilometers. So we are sitting on a piece of history. And apart from that, this mountain also holds some of the best soils for agriculture.
I believe some people have seen the wonderful elephants that we have, the cave elephants that we have right on top of this mountain. And this really just shows that Mount Elgon is a place where we can also come and have our picnics and have a game drive.
I think we've achieved our success in sending the message that we can attract people to Trans Nzoia, that we can show people that Trans Nzoia is worth visiting. That is why we decided to have this gala dinner in the mountain, in the national park, so they could experience and take away an experience rather than just a story.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mbuga ya wanyama ya kitaifa ya Mlima Elgon, eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia.